Na hizi ni dakika 5 za kamanda wa polisi.
Dakika 5 za kamanda.
Na hizi ni dakika 5 za kamanda wa polisi.
Walimvamia wakiwa na mapanga kisha kuanza kumshambulia.
Ndani ya makala ya CG Matukio.
Ni kila siku ya Jumatatu hadi Alhamisi. Na hizi ni dakika 5 za kamanda wa polisi.
Dakika 5 za kamanda.
Na hizi ni dakika 5 za kamanda wa polisi.
Na msikilizaji, tayari katika line tunaye kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Tabora, kamishna msaidizi Emmanuel Nley. Habari za asubuhi kamanda.
Asante, nzuri nzuri.
Karibu tujuze hali ya ulinzi na usalama katika mkoa wetu wa Tabora, maana jana naona mawasiliano hayakuwa mazuri sana. Karibu.
Asante. Hali ya ulinzi salama mkoa wetu wa Tabora inaendelea kuwa shwari. Tunaendelea na ukamataji misako na kupokea taarifa mbalimbali na kutafuta taarifa za kiuhalifu. Lakini kuna tukio moja tu la mtu ya tarehe, tuseme ni taarifa ya kifo. Ilikuwa ni kwamba tarehe 16 mwezi wa kwanza majira saa 5 za mchana, kitongoji kimoja kinaitwa Kakutubila, kijiji cha Usimbi, hii inapatikana kwenye kata ya Ushokolo hapa nani Kaliua, Tabora. Kuna mtu anaitwa Balondoke Kalole, ana miaka 30, ni Muha, yeye ni mkulima na Wakatubila, alikutwa amejinyonga hadi kufa juu ya mti kwa kutumia kamba ya mti ndani ya pori karibu na kitongoji cha hapo kijiji cha Katutubila. Tunaendelea kufanya uchunguzi kwa nini alijiua, lakini mbinu ambayo ametumia kujiua marehemu ilikuwa huyu marehemu alikuwa na marehemu ambaye anaitwa Elias alikuwa anaenda center, alikuwa ameenda kwenye center pale jirani na hakurudi alipokutwa, na alikutwa amejinyonga. Kwanza marehemu alikuwa akiishi mkoa wa Katavi pamoja na familia yake. Alienda kule tangu tarehe 13 mwezi wa kwanza, na alikuja kumsalimia mama yake mzazi ambaye anaitwa Maria Ebeleke. Huyu mama yake mzazi ana miaka 70, mwana mkulima wa kijiji cha Katubila. Mama yake huyu alikuwa akiumwa, na ilipofika tarehe 15 mwezi wa kwanza jioni, aliaga kuwa anakwenda senta ya kitongoji cha hapo jirani kutembea, ambapo ni mbali kama kilomita 1 kutoka pale alipofikia, na kurudi tena mpaka tarehe 16 alipokutwa majira ya saa 5 asubuhi amekuta amenyonga juu ya mti. Kwa hiyo napenda kuambia wananchi kwamba watu wanaohisi kwamba wanakuwa na matatizo basi wahakikishe kwamba wanawapa ushauri na sana kuwapeleka hospitali, na kama wana matatizo ya kifamilia basi washirikishe familia. Vile vile tunaendelea na misako mbalimbali ya ukamataji kule Igunga, na makosa mbalimbali tumeyakamata kule, bangi, tumekamata wezi na makosa mengi kama hayo. Kuna watu tumewakamata na kufanya shughuli za uganga bila kibali baada ya kupata taarifa kwamba wanajihusisha na kupiga ramli. Tumekamata watu wawili tofauti. Amekamata mtu anaitwa Dilu Dudumuka, huyu ni Msukuma mkazi wa Lelelo, mwingine akiwa alikuwa na dawa mbalimbali za kienyeji. Akamatwa pale Igunga, katika eneo la Igunga pale. Vile vile tulimkamata mwingine anafanya piga ramli na dawa za kienyeji ambaye anaitwa Justina Mtejiwa, yeye ni Msukuma ambaye ni mkazi wa Kahama, na alikuwa akifanya shughuli za kupiga ramli na uganga kienyeji. Amekamatwa pale maeneo hapo hapo Igunga hapo, na watapelekwa mahakamani hivi karibuni.
Kamanda, tukushukuru. Ndio.
Haya ni mambo machache tu ambayo yanatokea mkoa wetu. Hali ya ulinzi na usalama inaendelea kuwa shwari, hakuna matukio makubwa zaidi ya hayo.
Asante sana kamanda, tukushukuru, tukutakie majukumu mema.
Asante sana.
Na hizi ni dakika 5 za kamanda wa polisi.
Walimvamia wakiwa na mapanga kisha kuanza kumshambulia.
Ndani ya makala ya CG Matukio.
Ni kila siku ya Jumatatu hadi Alhamisi. Na hizi ni dakika 5 za kamanda wa polisi.
Dakika 5 za kamanda.